Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Spika, labda mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na vile vile pia tukaweza kukutana na kuendelea na shughuli za bunge letu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sitoacha kuwashukuru wapiga kura wa jimbo langu la Tanga mjini ambao kwa kipindi chote cha miaka 4 na ushei hii wamekuwa wakinipa ushirikiano wa hali na mali, wa kimwili na kiroho. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati, lakini nitachangia kama ifuatavyo. Mimi nitaanzia kwenye masuala ya malipo ya REA ya 1.83 bilioni. Mheshimiwa Spika, kama tumesikia taarifa ni kwamba REA walikuwa waweke umeme katika vijiji 1798, lakini wakamwajiri mhandisi mshauri au consultant ambaye yeye alikuwa anaandaa taarifa ya kuwasaidia au kurahisisha kazi yao. Lakini kwa bahati mbaya sasa, au tuseme kama ni kwa maksudi, kabla hajatoa taarifa yule consultant, wenzetu wakaajiri makampuni 27 kwa ajili ya kusambaza umeme vijijini. Sasa huyu mhandisi mshauri alilipwa hizi fedha 1.83 bilioni. Sasa haya ni matumizi mabaya ya fedha za serikali, lakini vile vile pia huu ni ubadhirifu mkubwa wa fedha za serikali. Pia vile vile ukitazama na ukizama kwa ndani, pana viashiria vya rushwa. Sasa mimi ni shauri tu serikali kwamba iliangalie swala hili kwa uzito unaostahili na ikibidi wahusika wachukuliwe hatua. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulizungumzia Mheshimiwa Spika ni swala zima la vitambulisho vya NIDA. Ukitazama kwenye swala zima la vitambulisho vya NIDA pana mapungufu na pana makando kando mengi. Kwa mfano, pana vifaa au materials ambazo zimenunuliwa za takriban shilingi bilioni 42. Yaani wamenunua materials nyingi kuliko mahitaji, kiasi kwamba sasa yani hayo material yatakayotumiwa ni machache, lakini wao wamekishanunua na hayahitajiki. Nayo hii pia ukiangalia Mheshimiwa Spika, ni matumizi mabaya ya fedha za serikali na ni ubadhirifu. Kwa hiyo yani vifaa vimenunuliwa vingi kuliko mahitaji ya NIDA. Kwa hiyo mimi nishauri kwamba serikali hapa itupie macho NIDA, kuna makando kando mengi, lakini pia ukitazama hata hayo material yaliyonunuliwa, wakati wana mtambo wa zamani wamenunua mtambo mwingine mpya. Sasa hii raw material iliyonunuliwa ya mtambo wa zamani haifanyi kazi kwenye huu mtambo mpya. Nao vile vile pia hayo ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Lakini jambo jingine ninalotaka kulizungumzia Mheshimiwa Spika ni swala zima la Pride. Pride ina mambo mengi na kuna uchafu mwingi upo hapo ndani. Kwa mfano ukiangalia utakuta wakati wanafanyiwa ukaguzi special audit, imeonekana pana ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 10 ambazo zimetumika vibaya. Lakini kama hilo halitoshi, wakati ukaguzi unafanyika wao benki hawakuwa hata na shilingi 10, hata shilingi moja hawana. Ina maana walikwenda wakapua fedha benki kwa ajili ya kujinufaisha binafsi. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Spika nalo naomba lichukuliwe hatua za kinidhamu, na vile vile pia serikali iangalie, kwa sababu kuna wajanja wachache walitaka kuifanya Pride ni kama ni kampuni yao binafsi. Sasa hili jambo kwa kweli halikubaliki hata kidogo. Lakini jambo jingine Mheshimiwa ni Wizara ya Maliasili na Utalii. Pana matumizi ya 1.5 bilioni ambazo zimetumika nje ya bajeti. Ukitazama kanuni za fedha, hii ni kinyume na kanuni ya fedha ya mwaka 2001, na vile vile pia ni ukiukwaji wa sheria ya bajeti. Sasa mimi nione kwamba kwanza panahitajika ukaguzi maalum, lakini vile vile nishauri kwamba hatua zichukuliwe kwa wale wote waliohusika na ubadhirifu huu wa shilingi 1.5 bilioni. Jengine Mheshimiwa ni swala zima la Tanzania Port Authority kwa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, tumeona kwenye kamati yetu kuna mikataba karibu 7 ambayo taarifa za utekelezaji hazijatekelezwa. Lakini vile vile pia hata thamani ya hii miradi 7 sisi kama kamati hatukuweza kuijua. Lakini vile vile pia kama hilo halitoshi, mifumo ya uendeshaji wa shughuli za bandari kwa njia ya kielektroniki bado haijakamilika.
Mara zote tumewaita. Mheshimiwa, ni bahati nzuri ni kushukuru umeniteua kwa mjumbe wa PSC kwa miaka 4. Kila tunapowaita bandari wakija tukiwauliza kuhusu hii mifumo wanatupiga piga chenga hivi. Mengine mambo imekamilika, mengine haijakamilika. Sasa mimi niseme Mheshimiwa Spika, hapa labda wanafanya kwa makusudi, kwa sababu kutokamilika kwa hii mifumo ndio chanzo kikubwa cha upotevu wa fedha na mapato ya serikali. Kwa hiyo mimi naomba serikali ipaangalie sana bandari ya Dar es Salaam. Kama tunavyojua, waheshimiwa wabunge wenzangu, bandari ni lango kuu la biashara. Kama sisi hatuwezi kudhibiti mapato yetu ya bandari, itakuwa miaka nenda miaka rudi, tunapongeza Kenya, tunapongeza Msumbiji bandari ya Beira, tunapongeza Durban Afrika Kusini, tunapongeza Port Elizabeth, wakati sisi watu wengi, nchi nyingi zilizotuzunguka ambazo ni landlocked country, wanatumia bandari zetu kwa ukaribu tuliokuwa nao na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini wenzetu wa bandari, mimi nafikiri ama hawajui wajibu wao ama wameweka maslahi yao mbele binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba hilo liangaliwe. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile pia kwenye swala la Mzinga Holding Company Limited. Hii kampuni Mheshimiwa imekuwa inapata hasara kwa mfululizo. Kwa mfano mwaka jana tu 2019 wamepata hasara milioni 291. Sasa inajiendesha kwa hasara. Mimi nilikuwa na shauri, kwanza ni vyema kampuni ivunjwe kutoka kampuni tanzu irudi kwenye kampuni mama ya Mzinga, kwenye kampuni tanzu ya Mzinga. Na vile vile pia Mheshimiwa, napo hapa ikibidi lazima tuangalie kwamba hii kampuni kwa nini kwanza ilikuwa inajiendesha kwa hasara, wakati ni kampuni tuliyoitumaini kwamba itatusaidia sisi katika mazingira yetu haya ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa, labda nimalizie tu kwa kusema mimi kwenye swala zima hili la kamati yetu ya PSC nishukuru kwa ushirikiano ambao wabunge tumekuwa tunashirikiana, kama alivyosema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti hapa kwamba kwenye shughuli za utendaji tumekuwa hatuangalii masuala ya vyama wala hatuangalii huyu atoka wapi huyu atoka wapi. Tunashirikiana kama alivyosema kwa njia ya uzalendo, lakini lengo ni kwamba tutimize jukumu ambalo wewe Mheshimiwa Spika umetuamini ukatukabidhi jukumu la kufanya kazi katika kamati hii. Lakini mwisho Mheshimiwa, vile vile pia nizungumze, nitoe pole kwa wenzetu wale ambao wamepatwa na misukosuko ya kisiasa katika vyama vyao kwa kutolewa katika nje ya mstari kwa maana ya kufukuzwa. Lakini mimi niseme sisi kama wapinzani, huu sio muda wa kufukuzana, ni muda, kwa sababu tuelekea kwenye uchaguzi wa kuwa pamoja, ni muda wa kushirikiana. Na vile vile pia sisi kwa mfano kama chama cha wananchi CUF tumewahi kuiongoza kambi rasmi ya upinzani karibu mara tatu, lakini hatukubagua wenzetu. Kilichojitokeza ambacho sisi sote tumekuwa hatufahamu ni kwamba sisi tumeondolewa hata kwenye uwaziri vivuli, hatumo. Mara ya kwanza tukaona labda ni kutokana na mgogoro tuliokuwa nao ndani ya chama, lakini hata ulipokwisha mgogoro bado tumewekwa kando katika swala zima la uwaziri vivuli. Tuwaombe wenzetu, dhambi ya ubaguzi mnapoianza haishii hapo hapo. Sisi wakati huo alianza Mheshimiwa Lwakatare kuongoza ikambi, akaja Ahmad Rashidi, tulikuwa tunashirikiana na vyama vyote. Lakini Mheshimiwa Spika, katika jambo ambalo sisi CUF tumekuwa tukijadiliana mara kwa mara ni ile la wenzetu kututenga. Ili jambo si alitupendezi hata kidogo. Wakati huo kuna vyama takriban 6 au 5, ilikuwa Mheshimiwa Lwakatare, Mheshimiwa Ahmad Rashid wanashirikisha vyama vyote. Sasa wenzetu ili hawalioni kwamba ni tatizo.
Taarifa.
Tuwaombe tu Mheshimiwa Spika, swala la ubaguzi ni kama vile kula nyama ya mtu.
Mheshimiwa, taarifa.
Unapoanza ubaguzi kuwabagua watoto wako, basi mwisho mtakuja baguana wenyewe kwa
Mheshimiwa, unapewa taarifa.
Nampa taarifa.
wenyewe.
Unapewa taarifa ili umalizie. Mheshimiwa ni anatupia.
Ya, naomba nimpe taarifa msemaji. Wakati imeundwa kambi kivuli, hata wa chama cha wananchi CUF walikuwepo. Baadaye wao wenyewe wakavurugana, tukawauliza mnataka muendelee? Wakasema no, sisi hata hatujulikani kama ni ACT au ni chama cha wananchi. Na tukiwa mawaziri vivuli na sisi ni kidogo ACT na kidogo CUF, tutafukuzwa kwenye vyama vyetu. Aseme kama tukumuuliza. Ni afadhali tuseme ukweli kuliko kuongopa hapa. Tunamfurahisha nani? Hiyo ndo taarifa yangu.
Mheshimiwa Musa Mbarouk, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, taarifa hiyo mimi siipokei kwa sababu Mheshimiwa, baada ya kuwa mgogoro umekwisha mahakamani, mimi ndio mwenyekiti wa wabunge wa CUF na nimemfuata mara kadhaa kiongozi wa kambi ya upinzani kwamba wenzangu wamenituma tukae sasa, kwa sababu mgogoro umekwisha, tuendelee kushirikiana. Sasa hili jambo lilivyokuja, na mimi niseme tu Mheshimiwa, ndio yale yale ambayo tutasema kama alivyosema Mwalimu Nyerere, Dhambi ya ubaguzi ikianza, mtasema wao Wazanzibari, sisi Wazanzibara. Itakwenda mwisho mtasema wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Mwisho itakwenda mtageukana kwamba huyu Mchaga, huyu Mnyamwezi, huyu Mdigo, huyu Mbondei, huyu Muhaya. Sasa tuwaombe wenzetu, tuna nia safi kabisa, na maneno haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya sisi wabunge wa CUF, kwamba kama mwenyekiti nimetumwa niyaseme kwamba baada ya kutubagua sisi, hamuoni sasa na nyinyi wenyewe pia mnabaguana? Wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, ni kipindi hiki cha kuwa pamoja, sisi tunavurugana.
Asante Mheshimiwa Musa Mbarouk.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana, ujumbe wako umefika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.